Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mahojiano maalum na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kuhutubia kwa mara ya kwanza Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na katika kujifunza Kiswahili tunakwenda BAKITA kupata ufafanuzi wa maana ya methali mwenye pupa hadiriki kula tamu. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu, na kama ilivyo ada kwa Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, na leo ni mahojiano maalumu na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wakati wakuu wa nchi na serikali wakiendelea hii leo kutoa hotuba katika mjadala mkuu wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kando mwa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaongoza kikao cha ngazi za juu cha wakuu wa nchi kujadili kuhusu masuala ya nishati. Wiki moja baada ya uongozi wa Taliban kufungua shule na kupiga marufuku walimu na wanafunzi wanawake kuhudhuria, hii leo katika Umoja wa Mataifa kunafanyika mkutano maalum kuangalia namna bora ya kuwasaidia wasichana nchini Afghanistan kupata elimu. Mkutano huo unaongozwa na Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed. Na upungufu mkubwa wa fedha umesababisha shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP kuzidi kupunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi 440,000 nchini Kenya. WFP imeonya huenda ikalazimika kusitisha msaada kabisa mwishoni mwa mwaka huu ikiwa haitapata fedha. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili tutapata ufafanuzi wa maana ya methali mwenye pupa hadiriki kula tamu. Tafadhali baki nami.
Mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 umewadia.
Mijadala ya ngazi ya juu ni kuanzia Septemba 20 hadi Septemba 28.
Usikose mada moto moto.
Ufadhili kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, miaka 20 ya azimio la Durban, mifumo ya chakula.
Pia nishati, masuala ya nyuklia na tukio la kumbukumbu ya miaka 60 ya Dag Hammarskjöld.
Na zaidi ya yote ni hotuba za viongozi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Usibanduke katika wavuti wetu wa news.un.org/sw
na chaneli yetu ya YouTube na Twitter @habarizaUN.
Habarika na habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni ule wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunakuletea sehemu tu ya mahojiano marefu kati yangu na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan muda mfupi baada ya kuhutubia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jana hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Karibu. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika Umoja wa Mataifa.
Asante sana. Asante sana.
Hii ni mara yako ya kwanza kushiriki mkutano huu wa UNGA ukiwa katika hadhi hii ya urais.
Ndio.
Unauzungumziaje mkutano hadi sasa?
Mkutano umekwenda vizuri, lakini kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi hii kuzungumza nanyi Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kutaka kujua mambo kadhaa ya mkutano, lakini nadhani pia mtaniuliza ya nyumbani.
Bila shaka.
Sasa kwa upande wa mkutano umekwenda vizuri, ingawa umefanywa wakati ambao dunia imekumbwa na janga hili la COVID-19, lakini tuseme marais wengi wa dunia, wa nchi za dunia wameshiriki. Kuna ambao tumeshiriki kwa kuja, lakini kuna ambao wameshiriki kwa kuleta hotuba zao na tumezisikiliza. Lakini ukifanya tathmini ya mkutano wote, kuna mambo manne makubwa ndiyo yametawala kwenye mkutano. Jambo la kwanza ni mambo ya uchumi, maendeleo ya kiuchumi. Lakini maendeleo ya kiuchumi tukiangalia na athari za maradhi ya uviko 19 ilivyoathiri uchumi wa dunia na nchi moja moja. Lakini pili, ukiacha uchumi na uviko 19, tumejadili mambo ya utawala bora. Utawala bora, lakini pia tukajadili mambo ya mazingira.
Kwa hiyo mkutano ulikuwa una mambo manne makubwa ambayo kila nchi imejieleza jinsi ilivyochukua, inavyoyatekeleza na tunatarajia nini kwa Umoja Mataifa watuongoze kwenye kuyakamilisha mambo haya.
Na tukisalia hapo kwenye malengo ya SDGs, malengo ya maendeleo endelevu na namna ambavyo yameathiriwa na uviko 19 ama COVID-19, kwa Tanzania hali ikoje?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa Tanzania kwanza niseme hii hali ya uviko 19, kama mnavyojua hakuna nchi ambayo imenusurika na balaa hili au janga hili. Kwa Tanzania nasi tumeathirika na janga hili, watu wameugua, watu wamekufa, lakini kiuchumi pia tumeathirika kwa sababu Tanzania tulipoingia kuingia kwenye ngazi ya uchumi wa kati duniani tulikuwa tunakuwa kwa 7% na huo ukuaji ulikuwa kwa miaka kama 5-6 mfululizo 7%. Lakini baada ya kuja maradhi haya tumeshuka mpaka 4.7% kukua kwa uchumi. Ila mwaka huu tunatarajia tutakuwa kwa 5.4.6%. Kwa hiyo kiuchumi tumeathirika, lakini sekta ambazo zimeathirika sana kwanza ni sekta ya utalii. Kama mnavyojua Tanzania tunategemea sana utalii. Sekta ya utalii imeathirika, lakini pia sekta nyingine kama usafiri na usafirishaji na zenyewe ziliathirika sana kwa sababu nchi nyingi zilifunga mipaka, nyingine zikafunga safari. Kwa hiyo tumeathirika pia kwenye hiyo sekta, lakini sekta nyingine ambayo imeathirika ni kilimo. Kilimo pia imeathirika kwa sababu uzalishaji wa mbolea duniani ulikuwa kwa kiwango kidogo sana, na kwa maana hiyo mbolea imepanda bei, wakulima wanahangaika kutafuta mbolea na pembejeo nyingine za kilimo. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme kwamba tumeathirika Tanzania, ila tumeweza kuchukua hatua za haraka haraka. Kwanza tumefuata yale yote ambayo Shirika la Afya Duniani walikuwa wanaelekeza, lakini vile vile tumetumia ujuzi wetu wa kienyeji kama kupiga nyungu, madawa asilia, yote tumetumia. Lakini pia mwaka huu mwezi wa 6 mwaka huu tukajiunga rasmi na ile COVAX facility ambako nchi zinazoendelea huko ndio tunajikusanya na tunategemea hiyo taasisi au hilo jukwaa ndio litatusaidia kupata chanjo za awali zile tunazotakiwa kuchanja kwa 20%, 25% kila nchi. Na kwa upande wetu Tanzania tumepokea kama chanjo 1,158,000. Tunashukuru sana serikali na watu wa Marekani kwa msaada mkubwa huo. Kwa hiyo tumeanza kuchanja na watu wanaendelea kuchanjwa. Kwa hiyo hali ya uviko 19 imeathiri dunia, imetuathiri Tanzania.
Mheshimiwa, tusichukue muda wako mwingi, la mwisho kabisa hili,
Ndio.
kama unaweza kutoa wito kwa Umoja wa Mataifa, manake Tanzania inasaidia Umoja wa Mataifa kwa mfano kupeleka vikosi Tanzbat 8 wako DRC, Tanbat 4 wako CAR.
Yes. Yes.
Umoja wa Mataifa unaweza kufanya nini ili kufika mashinani kwa wananchi nao waseme Tanzania wakati inasaidia nje, Umoja wa Mataifa unafika mashinani?
Tungependa zaidi kwamba Umoja wa Mataifa watupe support, watusaidie sisi serikali tuweze kujenga sasa yale yanayotakiwa na watu wetu kule chini. Elimu, afya, maji, umeme, kupata pembejeo za kilimo. Hicho ndio wananchi wetu wanataka, hawataki kitu kingine. Ukiweza kuyapatia yote hayo, basi maisha yanakwenda vizuri, watalinda amani, maisha yatakwenda, uchumi utakuwa, Tanzania tutajenga jina letu. Yeah.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia nafasi hii ya kuzungumza nasi, na bila shaka utaendelea kupigia chepuo lugha ya Kiswahili kama ulivyosema, ulikuwa unasalimiwa kwa Kiswahili humo katika Umoja wa Mataifa, ifike kimataifa.
Asante. Nashukuru. Kabisa kabisa. Yeah. Na sasa hivi Kiswahili kiko kimataifa, kwa sababu hata hapa tulipoingia nilikuwa nauliza naweza niseme Kiswahili, wakaniambia hatukuja na mkalimani, hatukulipia nini. Lakini wangeniambia nyumbani kwamba kunatakiwa hivyo vitu, ningesema wekeni mkalimani, lipieni na nini ili nizungumze hapa kwa Kiswahili. Lakini vizuri ni kwamba kwenye kanda zetu Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, Kiswahili kinazungumzwa. Na sasa hivi kusini mwa Afrika nchi nyingi zinafundisha Kiswahili mashuleni. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda kuwa walimu wa Kiswahili katika maeneo mbalimbali.
Lakini Kiswahili kinazungumzwa na nchi zote zilizotuzunguka pale, 9. Komoro wanasema Kiswahili, Malawi, Zambia, nani, Kenya, Burundi, Rwanda, wote wanaongea Kiswahili. Sasa Kiswahili imekuwa ndio lugha ya biashara hasa kwenye kanda zetu Afrika Mashariki, SADC. Lakini sasa hivi ukienda Marekani au Ulaya, mkimsema mtu kwa Kiswahili inabidi mjiangalie kwanza. Mara mnamkuta mtu anakujibu, anakielewa mnachokisema. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Kiswahili kimesha kwenda sana, na pengine katika lugha za Kiafrika zitakazo kupendekezwa zizungumzwe na dunia, Kiswahili kitakuwemo. Na nadhani Kiswahili kina nafasi nzuri sana, kitakuwa lugha ya dunia si muda mrefu. Kwa hiyo tutaendelea kukipigia chapuo Kiswahili. Asante sana, asante sana, nashukuru.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana. Naam, ni Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania katika mahojiano nami. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana ya methali mwenye pupa hadiriki kula tamu, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Hii maana yake ni mtu yeyote aliye na alaye chakula kwa haraka haraka hafaidi utamu wa chakula hicho. Na kwa kutumia methali hii tunajifunza kuwa ni lazima tuwe na makini kwa lolote tunalolifanya. Halinyoki jambo tukilifanya kwa pupa. Na matumizi yake kwa kawaida huwa inakuwa aliye na haja ya kulimaliza jambo kwa kulifanya haraka haraka bila umakini wowote ndiye anayeambiwa methali hii. Kwa hiyo huwa anaambiwa methali hii ili awe na subira katika jambo analolifanya.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa kutuelimisha, na kufikia hapo ndivyo nahitimisha jarida letu kwa leo. Basi hadi wiki ijayo kwa taarifa zaidi, makala, video pamoja na maelezo. Idhaa ya Kiswahili itakuwa hapa kukuletea taarifa zote. Usisahau kufuatilia kwa karibu tukikuhabarisha kila kinachojiri katika mjadala wa wazi Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na kumbuka unaweza kupata matangazo na taarifa nyingine na kujifunza Kiswahili kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Weekend njema.